Kwa jina naitwa Pendo Geoffrey na umri wa miaka 11. Katika Yohana 3 mstari wa 16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Katika Ezekiel 13 mstari wa 3, Bwana asema hivi: ole wao manabii wajinga wanaoifuata roho yao wenyewe, wala hawakuona neno lolote, hawakupanda kwenda mahali palipobomolewa, wala hawakumtengenezea Bwana nyumba. Israeli boma wapate kusimama vitani katika siku ya Bwana. Wameona ubatili na uganga wa uongo, hao wasemao Bwana asema hivi, lakini Bwana hakuwatuma, bali wamewatumainisha watu magari, wamewatumainisha watu majumba, wamewatumainisha watu utajiri wa kila namna, kumbe sivyo. Katika Yohana 6 mstari wa 63, mwili ni dhaifu bali roho ndiyo itiayo uzima. Usiupambe mwili kwa magari, usiupambe mwili kwa majumba, usiupambe mwili kwa anasa na starehe, zinaweza kukupa maradhi na kuondolea uhai wako. Pamba roho upate uzima wa milele. Katika Wakorintho wa pili 11 mstari wa 13, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Katika kipindi hichi cha Christmas, huyu Yesu aliyezaliwa amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye afanyaye kazi kama hii yampasa afanye katika roho na kweli. Nawe ukizaliwa mara ya pili leo utapata uwezo wa kushinda dhambi. Ni pale tu utakapotubu dhambi zako zote kwa kumaanisha kuziacha. Yohana 1 mstari wa 12. Sema maneno haya: Mungu wangu, nakuja mbele zako nikitubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Bwana Yesu, nifuta jina langu kwenye vitabu vya hukumu, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kuniokoa na kunipa uwezo wa kushinda dhambi katika jina la Yesu. Sasa ni wakati wa maombezi. Kama wewe unaumwa, shika mahala panapouma, na kama ni mwili mzima, shika kifua chako ili tuombe pamoja. Kwa jina la Yesu Kristo, wewe pepo uliyekaa ndani ya watu hao, kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa katika Waebrania, maana Mungu wetu ni moto lao, ninakwenda kuwasha moto. We achia watu hao, huwezi kuondoka na watu hao, kila magonjwa yaliyo ndani ya watu hao, magonjwa katika tumbo, magonjwa katika kifua, kila aina ya magonjwa yaliyoko ndani ya watu hao, maana imeandikwa kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Na ng'oa pando la magonjwa ukumbi namba 1, na ng'oa pando la udhaifu ukumbi namba 2, kwa jina la Yesu Kristo. Moto lao ninateketeza kila nguvu zote za giza. Huwezi kuondoka na watu hao, ewe majini, enyi mashetani, enyi majoka, hama, yayuka, sambaratika kwa jina la Yesu Kristo. Waachie watu hao. Ukumbi namba 3, moto lao. Ukumbi namba 4, moto lao. Ukumbi namba 5, moto lao, kwa jina la Yesu Kristo. Huwezi kuondoka na watu hao. Uliyeshikilia afya, uliyeshikilia baraka, uliyeshikilia mafanikio, kwa jina la Yesu Kristo, waachie watu hao, waachie watu hao. Kila roho za balaa, roho za mikosi, roho za misukosuko, ninakwenda kuziteketeza kwa jina la Yesu Kristo. Hauna uwezo, hauna mamlaka, hauwezi kuondoka na watu hawa, hauwezi kuondoka na watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Nani nye mashetani, nani nye majini, kwa jina la Yesu Kristo. Moto lao, moto katika tumbo, moto katika kifua, moto katika kichwa, kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu wote wa kila namna ninakwenda kuuteketeza. Ukumbi namba 1, pokea uzima. Ukumbi namba 2, pokea baraka. Ukumbi namba 3, pokea uzima. Ukumbi namba 4, pokea baraka. Ukumbi namba 5, pokea uzima na baraka tele katika jina la Yesu. Amen.